Mbali. Aache kwenda huko Rift Valley, aache kwenda huko kwa Luhya, aache kwenda huko Nyanza, ati ndio anatusi sisi. Hakuja tusi sisi hapa, ndio atutusi na Kikuyu ndio tuelewe. Hapana kutukanana akiwa mbali huko. Lakini kwa sababu mimi si wa PCEA sijakubalishwa kusema hiyo. Sasa mimi Reverend nikiwa huko mimi nikiomba, nilisikia Reverend mwingine kama wewe. Kwanza alikuwa deputy bishop wa kanisa wa Pefa tarehe 31, wakati anaombea watu akiwaambia hii mwaka itakuwa sawa sawa, askari walirusha tear gas kwa kanisa yake. Kwa hivyo usione tunakataza maneno ama tunapinga maneno ya tear gas, useme ni sisi wenyewe. Tear gas ilirushwa kwa kanisa on the 31st, kanisa inaitwa Pefa Miharati. Kwa hivyo hata wewe unaweza enda kupeana Holy Communion. Wakati tunasema waberalia igoro cianyu, usikie tear gas imerushwa pahali wenye huko wewe mwenyewe. Hii siasa ikiwa mbaya, hata wewe Reverend itakuharibikia. Hakuna mtu itakuwa mzuri sana. Ukitaka kujua hii siasa itakuwa mbaya, siku ile SHA itakosa kufanya kazi, ya hawa itakosa kufanya kazi na yako itakosa kufanya kazi ukienda hospitali. So tukubalisha kidogo kidogo, si siasa kidogo kidogo, ile inaenda mbaya tunasema hiyo ni mbaya ili maneno ikuwe sawa sawa. You are actually very very correct. Siku ile tulikuwa pale kwa uwanja kulikuwa na askari zaidi ya 40. Saa ile tear gas inarushwa, askari wanasimama hivi.
Hii game tunaijua, hata kama wale wanafikiria sisi hatujui, wengine tunajua bosi wetu ni nani. Bosi wetu ni nyinyi raia ambaye mnatuchagua. President aliomba kura kama mimi na mimi nikaomba. Kwa hivyo nyinyi ndio bosi zetu. Familia mmeambiwa mshikane. Gĩkuũ kĩa mami wanyu, cucu wanyu, tata wanyu gĩtuĩke rũga rũnene mũno rwa kũmũnyitithania wega nĩgetha ona kũrĩa athiĩte agagĩkena. Na huyu mama amefanya kazi mingi, mũndũ wa mĩaka 91, rũgano rwake rũrĩ rwa page ĩmwe nĩ kuga kũrĩ maũndũ maingĩ mũno no matingĩkĩandĩkĩka haha. She's a hero na arũagĩrĩra wĩyathi na ithaka, arũagĩrĩra wĩyathi na ithaka. So that is the freedom we are asking. Kuna watu wengine walikuja second liberation. That is what we were asking. Na Kenyans are not foolish anymore. And Reverend, please, because mimi ni Presbyterian, sitaweza kutoka nje, lakini wacha niseme hii tu. Mtu anaitwa Kimani Ichung'wah, nataka nimjibu hapa. Kusimama kwa microphone kusema abduction inafanywa na kikosi ya Riggy G ni kuwafanya Wakenya wajinga. When the president himself had acknowledged kuna abduction na itaisha. Kimani Ichung'wah, you have no audacity kusomea governor Natembeya. Na hata rais nimuulize tu kidogo na nimwambie kura ya Kimani Ichung'wah ni labda 50,000. Kura ya Natembeya ni over 400,000. Who do you take like a friend? Ni nani ungeleta karibu? Ni yule ambaye hana kura ama ni yule ako na kura? Natembeya had been our regional commissioner na namjua. So tukiambiwa Rigathi Gachagua anapanga njama, let Gachagua be. You impeached him na uko na furaha sana ukisema tulimtoa, tulimtoa. Kama mlimtoa, mwachane na yeye. Let Honorable Gachagua be. Hakuna haja ya kukaa mkiongea mambo yake. Hiyo iliisha, mlimtoa, iliisha. For heaven's sake, let him be. President aliambiwa mtoe ati kwa sababu watu wa Mathira tu ndio wako nao. Sasa wameshangaa, they don't know what to do. Mlima yote imefuata Rigathi. Hiyo ndio ile inawauma, ndio unaona Kimani Ichung'wah akiongea kama mtu hajajielewa ama hajui ni nini inafanyika. Familia, poleni sana, wacha mama alale vizuri. Mungu awabariki.
Na mkae vizuri.
High taxation, you are a freedom. If you are opposed to abduction of our children, you are freedom. If you are opposed to the vaccination of our cows, you are freedom. If you are opposed to bad governance, you are a freedom. Na ndio maana yake tumekuja hapa. Na sisi tunataka kusema hivi. Hapa nchi ya Kenya tuko hapa by right. Na katiba imetupatia uhuru wa kuzungumza na kuongea. Na Cate Waruguru amesema, wewe Kasongo, ulipokuwa unamtukana Uhuru Kenyatta, alikuteka nyara? Alitekwa nyara? Wewe Ichung'wah, ulikuwa unatukana Uhuru Kenyatta, alikuteka nyara? Kwa nini unateka watoto wetu nyara? Na hii tabia lazima ikome na ikome in the name of. Na tunapomalizia tuseme hivi, hii uhuru tunayozungumzia siku hizi tulimwagia damu. So we are so painful when we see the country being led in the wrong direction. And we are going to fight for our constitution, we are going to fight for the rule of law, na tutasimama na katiba iwe iwalo. Twathiaga tukenete, kenete ikawi. Nari wega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ. Rũgendo rũu rwa gũkombora bũrũri ũyũ witũ tũkũthiĩ na mbere na kawĩra no kũthiĩ na mbere. Ngĩrĩkia ndĩmwĩre cira wa mũnene witũ Riggy G ũroka tarĩki 20 Januari ĩno, na sisi tumejitayarisha na tunaomba mtuombee. Mtatuombea? Hiyo kesi ingine ya yule Kasongo na watu wake wamekamata na kuteka watoto wetu nyara inakuja tarehe 8, na tunangojea IG, Inspector General, tunangojea DCI, tunangojea Alhaji ule ule wa NIS aje kotini tumuulize maswali, watoto wetu wako wapi? Mnataka tuulize haya maswali? Tuendelee kutetea nchi? Wangapi wanasema nchi ya Kenya itasimama kwa haki? Asanteni sana.
Muthure, a youth leader. I want to call the Cabinet Secretary Interior to order. As an elected leader in this, a youthful leader in this great nation, do not provoke the youth of this nation. The spirit of Gen Zs will awaken and you will not love it, because we will talk for our fellow youths. We are the mouthpiece of our fellow youths. Trona twina abunge bure muno, merwo nĩ Ruto masign finance bill makauga yes sir. Merwo nĩ Ruto matuĩke a kũingata Rigathi wa Gachagua makauga yes sir. No matingĩrũgama marũĩrĩre ciana ici ciranyitwo mĩgwate na mauge stop the abductions. Atumia haha kũrĩa arĩa maranyitĩirwo ciana mĩgwate matinarĩa kirithimani na thayũ. Mũtumia athiĩ toro ndarona toro no maithori tondũ mwana wake nĩ aratuĩkire wa kũnyitwo mĩgwate. Nĩkĩo tũrera Ruto stop the abductions, stop the abducting the youth of this great nation. The youth are being targeted, they are being marahũthĩka ta terrorists. Nĩkĩ mũratuĩka a kũnyita ayuthi aitũ ta terrorist thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Nĩkĩo tũrauga stop the abductions, na nĩ tũkũrũgama na ta Gen Zs nĩ tũkũmarch rĩngĩ. O ũguo tũrakinyĩte nginya kũrĩa National Parliament, tũratuĩka a kũmahingia na maratuĩka a kũrũgamia maũndũ mau ma finance bill. Ona rĩu nĩ tũgũkĩra nĩgetha twarĩrĩrie ayuthi aya aitũ. Asanteni sana. Thank you.
Asante, asante. Makofi kwa kijana.